Wengi tunamfahamu Gigy kwamba yeye maisha yake ni kiki, kiki ni Gigy. Hayo ndo maisha ya Gigy na ndo yanayomfanya aweze kuishi mjini. Sasa hivi kuna video ambayo imetrend sana kwenye mtandao na mpaka yeye mwenyewe Gigy ameweza kuzungumzia hiyo video kwamba video imetrend na nini, haya nendeni sasa lipeni hela mkafanye nini mkaitazame. Mji ulikuwa umepoa. Sasa mimi sipo kuizungumzia sasa hivi sana video ya Gigy, ila nataka nikwambie sababu kubwa iliyofanya video ya Gigy iweze kutrendi hasa kipindi hiki. Watu wengi pengine wanakuwa hawaelewi, hawajui, ila za chini chini kabisa kwamba hiyo video Gigy wala hata haijamuumiza kichwa, haijamsumbua kichwa kwa sababu yeye Gigy kashalipwa pesa. Gigy pesa aliyopewa ni kubwa sana na ni ndefu mno kiasi kwamba yeye akaona poa tu, kwa sababu yeye kupiga picha za nusu tupu ni kawaida. Kwa hiyo hata hiyo video, na ndio maana hata mwenyewe ameingia mtandaoni ameweza kuzungumza kuhusiana na hiyo video. Sasa kilichopo nyuma ya carpet kwamba hiyo video imeriki kipindi hiki ni kwa nini, na nikukumbushe tu kwamba video hiyo imeluka sana usiku wa kuamkia leo kama sikosei, yes, usiku wa kuamkia leo, na of course kipindi hiki ambacho Harmonize ametoa albamu yake ni ambayo inakwenda kwa jina la Visit Bongo. Albamu yake imetoka jioni kabisa usiku wa tarehe 23, imetoka albamu yake ameachia. Ipo kwenye Boomplay kama sikosei na platform zingine kama Spotify. Sasa huko imeshatoka inafanya vizuri sana hiyo albamu ya Harmonize. Watu wakaona sasa hii jinsi ya kuizima hii albamu ya Harmonize, basi tutengeneze zengwe ambalo litenda kuzima kila kitu kisizungumziwe. Yani kitu kimezimwa. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia, issue ya albamu ya Harmonize imekuwa kama vile haipo, yani kama vile haijatoka, ni kama vile hakuna chochote alichokifanya Harmonize, wakati tayari mtu mzima kashaachia albamu yake, ipo mtandaoni na inafanya vizuri sana. Watu wamekuja na zengwe hili kutengeneza hiyo kiki ya kumharibia Harmonize asiweze kupenya. Sasa watu wanajiuliza kwamba ni nani ambaye anaweza kafanya tukio kama hili? Bwana, mimi kwa za chini chini ambazo nimezipata ni kwamba kuna gang la watu ambao limeshatengenezwa, limeandaa hiyo kitu ili tumshikaji Harmonize asiweze kwenda mjini vizuri kutokana na kazi yake ambayo ameiachia. Na kama ninavyokuambia sasa hivi, ni kama vile hajatoa album Harmonize kwa sababu ipo tu kama vile haipo. Na kilichozima kikubwa ni kuhusiana na hii tukio kubwa ambalo amelifanya huyo Gigy Money, na kitu hicho kimefanya kuharibu kabisa issue ya huyo Harmonize ambayo ni albamu yake imeshatoka. Maswali wetu wengi sana najiuliza, lakini ndo hivyo, wengi sana walikuwa wanatafuta nyuma kwamba ni kitu gani kimesababisha mpaka huyu dada ameachia hii video. Wengine wanaita sahani, wengine wanasema utepe. Sijajua kwa nini anaita hayo maneno, lakini ndo hivyo kimetendeka kwa Gigy Money, ameshakiachia na yeye kashalipa pesa, yuko anazikunja taratibu na anaendelea na maisha yake. Na tukio alilofanya Gigy Money ni tukio ambalo si kwamba ni geni kwa watu na si kwamba watu hawafanyi hayo matukio, watu wanayafanya vizuri sana. Shida ni kwamba hilo tukio linakuwa ni la ajabu endapo linakuwa katika mazingira ambayo sio ya kawaida. Mfano, inatoka video kama ya kwake inakuwa hivyo, inakuwa ni kwa sababu hiyo faragha inatakiwa ionekane na watu wawili, lakini sasa inakuja kuonekana na watu wengi. Wengi wanakuja kushangaa kuangalia kinachotokea kwamba huu ndo mwili wa Gigy Money, huyu ndo alivyo hivi, ndo anafanya hivi akiwa chumbani. Hiyo issue inakuwa kama ndo hapo inapoleta taharuki na ajabu, kwa sababu mtu mzima kuhusiana na swala la faragha ni la kawaida sana. Na wanachomzungumzia Gigy Money ni kwamba amekosa utu, amekosa utu. Kwa nini anafanya hivyo? Anajirekodi. Ni kitu ambacho ndo hicho watu wengi wanalaumu kwamba si kawaida na si kitu ambacho ni cha hekima, hakiko sawa. Ila tukio lenyewe kama tukio ni la kawaida sana na watu wengi wanalifanya, na ni kitu ambacho ni cha kawaida na hakisumbui kichwa kwa mtu yeyote ambaye yuko chumbani na mtu wake wako faragha na hawafanyi chochote. Inapokuja kuwa shida ni kwamba wakianza kuingia faragha na kwa vitu vya faragha alafu vinatoka hadharani. Ni sasa kwamba mume na mke wamegombana, alafu wamegombana, huo ugomvi wao unakuja kuonekana kwa watu wengine, kila ambacho wamefanyiana ndo hipo na ndo hapo inapokuwa tatizo. Sasa kwa Gigy Money yeye haoni tatizo na ameingia mtandaoni na akizungumza kwamba bwana, mimi ni freshi na shangaa. Yeye amekiri kabisa kwamba yeye anajiuza, anafanya vitu vingine kama hivyo. Mtazamaji, hebu tuambie kwenye comment mawazo yako nini juu ya hiki ambacho kinakuwa kinafanyika kwa hawa dada zetu hasa wa sasa hivi, maana mambo yamekuwa ni mengi sana, mji unakuwa unavurugwa mno, na hakika hata hili litapita kwa Gigy Money, litakuwa ni kama vile halikutokea lolote, lakini maisha mengine yataendelea. Hebu niambie kwenye comment nini ambacho nakiwaza wewe kuhusiana na hii video ambayo imeliki ya huyu Gigy Money, lakini pia na jinsi album ya Harmonize ilivyozimwa. Tuambie kwenye comment hapo chini tuweze kuelewa, lakini ni kuache na kipande cha Gigy Money ambacho alikuwa anakizungumza yeye kama yeye. Tuambie kwenye comment.
Because you know what, motherfucker? You just keeping paying people, giving information. So unajua mi pia ini wote tuna nikasema unaona msichana yuko kazini na kazi anaiweza. La mchicha uchume mange. Mbona unataka kufanya mambo ya jehanamu inshallah? Eh? Wewe unataka kuniambia nani ajiuzi dai mange? Au unajisahau? Dai imejaa full of palaya, majuntari. Watu here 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 here. You don't know that shit, nigga? Basi unatumia pussy yako vibaya sana. You need to know that. Yeah, plus up your pussy. I plus my pussy. Wewe nitavaa maiga yangu hapo nikwambie ha? Hi? Ulijua na nagawa bu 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 bule. Mama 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 wewe wewe. Na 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 yeah, niko very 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 on business and every time I'm selling my shit, you know what? 'Cause it's mine. Even niuze figo sasa hivi jamani, hata kunywa mtu anataka figo huko Bandama, miguu ya kuku bibi, maini, chapati, watu tunauza. Hii tunauza matangazo itakuwa kuuza. Yo, my nigga, we have been through a lot. We are from streets. Street. Utaniweza wapi umalaya? Na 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 how? 'Cause you know what, motherfucker? You just keeping paying people. 'Cause you know what, motherfucker? You just keeping paying people, giving information. So unajua mi pia ini wote tuna nikasema unaona msichana yuko kazini na kazi anaiweza. La mchicha uchume mange. Mbona unataka kufanya mambo ya jehanamu inshallah? Eh? Wewe unataka kuniambia nani ajiuzi dai mange? Au unajisahau? Dai imejaa full of palaya, majuntari. Watu here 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 here. You don't know that shit, nigga? Basi unatumia pussy yako vibaya sana. You need to know that. Yeah, plus up your pussy. I plus my pussy. Wewe nitavaa maiga yangu hapo nikwambie ha? Hi? Ulijua na nagawa bu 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 bule. Mama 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 wewe wewe. Na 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 yeah, niko very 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 on business and every time I'm selling my shit, you know what? 'Cause it's mine. Even niuze figo sasa hivi jamani, hata kunywa mtu anataka figo huko Bandama, miguu ya kuku bibi, maini, chapati, watu tunauza. Hii tunauza matangazo itakuwa kuuza. Yo, my nigga, we have been through a lot. We are from streets. Street. Utaniweza wapi umalaya? Na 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 how? 'Cause you know what, motherfucker? You just keeping paying people, giving information. 'Cause you know what, motherfucker? You just keeping paying people, giving information. So unajua mi pia ini wote tuna nikasema unaona msichana yuko kazini na kazi anaiweza. La mchicha uchume mange. Mbona unataka kufanya mambo ya jehanamu inshallah? Eh? Wewe unataka kuniambia nani ajiuzi dai mange? Au unajisahau? Dai imejaa full of palaya, majuntari. Watu here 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 here. You don't know that shit, nigga? Basi unatumia pussy yako vibaya sana. You need to know that. Yeah, plus up your pussy. I plus my pussy. Wewe nitavaa maiga yangu hapo nikwambie ha? Hi? Ulijua na nagawa bu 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 bule. Mama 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 wewe wewe. Na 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 yeah, niko very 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 on business and every time I'm selling my shit, you know what? 'Cause it's mine. Even niuze figo sasa hivi jamani, hata kunywa mtu anataka figo huko Bandama, miguu ya kuku bibi, maini, chapati, watu tunauza. Hii tunauza matangazo itakuwa kuuza. Yo, my nigga, we have been through a lot. We are from streets. Street. Utaniweza wapi umalaya? Na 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 how? 'Cause you know what, motherfucker? You just keeping paying people.